Kwa mujibu wa yeye anasema anafanya haya mazoezi, anajifua kwa hasira kutokana na zile dharau jeuri ambazo Harmonize amezionyesha kwa bwana Mwakinyo. Kwa anajifua, anashinda gym asubuhi mpaka jioni akitafuta momentum ya kuweza kumkalisha bwana Harmonize. Kwa kifupi tunaweza tukasema huu mlango ambao Harmonize ameingilia, of course ni kama ameingia choo fulani hivi ambacho hakimuhusu, na unaona jinsi gani mabondia wamekuwa na hasira, wana train kwa lengo la kwenda kummaliza bwana Harmonize Konde Boy. Na jamaa amepiga story hapa, amekamia kweli kweli, anakwambia amekuwa toka Harmonize ameonyesha hiyo jeuri kwa bwana Mwakinyo. Jamaa yeye anaamka asubuhi mpaka jioni anashinda jimu, anakesha jimu, training ya nguvu unayoifanya ni kwa sababu ya maneno ya bwana Harmonize.
Yes, ni maneno yake. Sasa yeah, step asiende mbele kwanza kwa Mwakinyo. Kule ni mbali kwanza. Anzia hapa Kennedy hao mapema aje afanye kazi na mimi hapa.
Yaani Harmonize ndo amefanya unakuwa na hasira hizi. Tumefika hapa almost kama masaa 4, tunaona unakomaa, unafanya mazoezi kwa hasira kweli kweli na umekamia kweli kweli. Imekutachi vipi na hayo maneno ya bwana Harmonize mpaka unakuwa na hasira kiasi hichi?
Unajua bana, ngumi ni kitu kigumu sana yani, alafu mchezo mgumu sana. Ukiangalia unavyoumia mazoezi na nini. Lakini sasa wewe unakuta tu from nowhere mtu amekuja na nini siku mbili tatu, kwa sababu anajua na ana mbavu, anaweza akafanya boxing. Kwa hiyo haiko hivyo.
Yaani inaonekana kama umeichukua personal hii. Yaani issue ni ile tu kauli ya Harmonize au kuna vitu vingine behind ambavyo sisi hatuvijui?
Hii sio personal, hii ni kwa tasnia nzima ya boxing jinsi ilivyo yani, kwa mabondia wote wa Tanzania yani. Hakuna mtu ambaye, hakuna bondia ambaye hajui jinsi ambavyo mazoezi ya ngumi yanavyoumiza. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunaumia mazoezini, tunafanya nini vitu ambavyo sisi tunafanya vitu vya kweli, anaona nafikiri kama watu wa vile wanaigiza yani, hamna maigizo hapa.
Kwa maana hiyo Harmonize ni adui wa kila bondia Tanzania kwa sasa na mnajifua.
Mimi naamini iko hivyo yani, kwa mbondia yote yule ambaye anajua maumivu ya ngumi jinsi yalivyo, mimi sidhani kama anaweza kafanya kile ambacho anakifanya Harmonize ya.
Bwana Konde Boy, hili ni lako bana. Angalia watu wanavyovuja jasho, wanaume wako kazini, wanajituma, wanajifua, yote hii kwa ajili ya kukukalisha. Bana, kazi unayo, sisi tumekufikishia ujumbe, ni swala la wewe kujiweka sawa, kujifua ili uje ukutane na msala wako. Yeah,
Tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
ni una muda gani toka umeanza hizi harakati za ngumi so far?
Toka 2020 ndipo nilipoanza mchakato wa kucheza boxing niseme hivyo, na nikaa nimeshiriki mashindano ya amateur Daba boxing, niseme mashindano ya amateur Daba Dar es Salaam amateur boxing, nikaa nimecheza mashindano yale ya amateur mpaka nilipofika finali. Yes, kwa baada ya hapo nika step forward kwenye professional boxing, ndio nikaanza kucheza ngumi za kulipwa Tanzania.
Ukiwa unaanza kutaka kuingia kwenye fighting, yani kipindi ulivyokuwa unatafuta tobo katika huu upande wa fighting na nini, ni vikwazo gani au changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo so far?
Yaani kwanza kwenye amateur hakukuwa na ugumu fulani hivi, kwa sababu mara nyingi mashindano ya amateur ni kwamba yale sio mashindano ya kulipwa, na ni mara nyingi barua zinaletwa kwenye vilabu vyetu, basi makocha wetu wanakuwa wanaandaa mabondia wanaenda wanapigana. Lakini professional kidogo kulikuwa na changamoto, kwa sababu unakuta unapata fight, unaongea na promoter na nini, akikuuliza kwamba bwana una mechi ngapi, ukimwambia sina mechi hata moja, basi mtu anaingia mitini. Kwa hiyo kipindi kile nikaja nikagundua kwamba ukiwa na rekodi basi ni rahisi kupata mechi kuliko ukiwa huna rekodi.
Yeah, katika kuingia kwenye mchezo wa ngumi wenyewe, so far ni vitu gani ambavyo huwa vinaanza kuwa inspire mpaka uingie, kwamba unakuwa ni mtundu sana, labda utotoni umecheza cheza ngumi, au unaweza ukatoka from nowhere tu ukajikuta umeingia kwenye ngumi kwa kupenda tu kuingia kule?
Inatofautiana na mazingira ya mtu mwenyewe, kwa sababu kuna mtu anapenda ngumi labda kutokana na anakuwa na urafiki na watu ambao wanacheza ngumi. Kwa hiyo unakuta ni mara nyingi sana anahudhuria mazoezini na nini, kwa hiyo unajikuta anaanza kupenda mdogo mdogo. Lakini pia niseme inakuwa ni talent, kama mtu ambaye kitu mtu anazaliwa na kipaji, unajua. Kwa hiyo unajikuta tu automatically unakuwa umependa hicho kitu. Lakini mimi kabisa picha inaanza toka nikiwa nyumbani kijijini, hata kabla sija step forward kuja huku Dar es Salaam, nilikuwa napenda ngumi. Sasa sikujua kwamba ni wapi naweza nikaendeleza kipaji changu nikacheza ngumi. Lakini nilivyokuja huku Dar es Salaam, namshukuru Mungu, nikakutana na wadau wapenda ngumi, wacheza ngumi, nikaona basi sasa huu ndio muda mwafaka wa mimi kuanza kucheza ngumi.
Hivi Mchezo wa ngumi unaweza ukawa tu yani umezaliwa unajiona mimi na talent, napigana na watu na wadondosha na wabonda na nini, ukajikuta unaanza kucheza kuingia kwenye mapambano kabisa ulingoni pasipo kutrain, kupita labda kwa makocha na vitu kama hivyo.
Hapana, sio rahisi. Na niseme tu kwamba hata kama ukiwa una talent, lakini talent yako lazima upate watu watakao kutengeneza kwenye mazingira, kwa sababu ngumi ni science, unajua ngumi na misingi yake na taratibu zake. Hata kama unajua kupigana, lakini lazima upitie kwa walimu wakuelekeze. Ngumi ni tekniki, lazima uzijue zile tekniki. Zile tekniki automatically huwezi kuzijua pasipo kupita kwa watu ambao ni walimu ambao wamebobea katika masuala zima ya ufundishaji wa ngumi. Kwa lazima upitie kwenye vilabu vya ngumi vya kufundisha, uelekezwe, usimamie vizuri mazingira yako, na mimi kwa mazingira kama hayo unakuwa unakuja unakuwa mtu mzuri. Lakini tu ile step forward umefika tu umesema ngoja mimi nipande ulingoni uende kucheza ngumi, sio kitu rahisi ambacho unaweza kukifanya kihivyo.
Tumeona sasa hivi imekuwa design kama heshima ya ngumi inashuka hivi. Ni mchezo ambao unafuatiliwa sana, by the way, umekuwa ni mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi. Watu wengi walikuwa wafuatilii ngumi kipindi hiko, lakini sasa hivi watu wengi wanafuatilia. Ila kadiri mchezo unavyofuatiliwa na watu wengi, unawa influence watu wengi kufuatilia. Watu ambao mapromota wanaweka hela, tunaona watu mnacheza ngumi sasa hivi kwa mpunga mrefu kinoma noma, lakini ni kama unapoteza heshima yake. Kwa maana gani? Mtu anatoka tu from nowhere anataka aingie kwenye ngumi, anacheza bila hata kumsikia kama ametrain. Mtu ni wa category fulani, hayuko kwenye ngumi, tunaona anaomba pambano. Mfano mzuri tumekuwa tukiona kina mkali wenu, sijui kina nani wanaingia wanacheza ngumi. Siku za hivi karibuni na siku zinavyoendelea sasa hivi kuna story na ime make headline kinoma noma. Tumeona msanii Harmonize anatamani au anataka pambano na bondia ambaye tena ni bondia mkubwa kabisa, namba 1 top, Mwakinyo champion. Lakini tunaona Harmonize ambaye ni msanii sio bondia amekuwa na confidence ya kuhitaji kupambana na champion. Wewe kama bondia unaionaje hiyo situation kwamba msanii ambaye sio professional yake anapata confidence ya kumwataki bondia ambaye ni namba 1?
Unajua ukiachana na mpira wa miguu hapa Tanzania, kinachofuata ni ngumi, si ndio? Lakini tukitazama kwa upana na ukubwa wa jambo fulani au katika tasnia, muziki ni mkubwa kuliko ngumi hata mpira, kwa sababu wote hao ukiwajumuisha kwa pamoja wanasikiliza muziki. Lakini sasa tukizungumza kuhusu Harmonize kujaribu kusema kwamba anataka kumchallenge Champezi Mwakinyo ni kitu ambacho hakiko sahihi, kwa sababu tukijiuliza hata tu maswali madogo madogo, kwa mfano ni lini, ni wapi ambako tulisikia au hata kuona Harmonize akicheza ngumi ama hata hatujawahi kumsikia, hata kwenye sparring tu hatukuwahi kumsikia. Ukiachana tu na vile sijui alimpiga si nani huyu nani, yes, kumpiga Baba Levo.
Baba Levo.
Sasa ukiangalia na hata Baba Levo mwenyewe sio mtu wa ngumi, ina maana yani kama mtoto wako anakuwa wa kwanza kwenye shule ya watu wajinga, ina maana huwezi kujisifia. Yani mtu ambaye hajui ngumi anaenda kumpiga mtu ambaye hajui ngumi. Kwa hiyo usije ukajiona kwa sababu umempiga mtu ambaye hajui ngumi ukajiona sasa unaweza uka move forward ukaenda kuwafuata wale ambao tayari hiyo ni tasnia yao, ni vitu vyao wanavifanya. Unajua hizi ni kazi za watu. Kwa mfano kama ngumi hii hapa ni taasisi nyingine. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unafanya mziki, unakuja kwenye ngumi. Sasa kule unaingia kwenye kazi za watu sasa ambao tayari wao hizo ndo kazi zao, ndo wamezibobea. Kiasi kwamba mfano kama mtu kama Hassan Mwakinyo kasafiri kwenda nchi za nje kwa ajili ya ngumi na amepigana na watu wakubwa huko nje. Uingereza tuliona alishinda, karudi hapa Tanzania akaenda tena kupigana. Ni mtu ambaye amefanya makubwa kwenye ngumi. Sasa na ukitaka kusema kwamba uingie moja kwa moja kumchallenge yeye ni kama vile unaruka stage, mtoto hajatambaa hajafanya nini, anataka tu aanze kufanya kitu vingine ambavyo sivyo. Harmonize kumtaka kumchallenge Champezi, mimi sidhani kama ni kitu kizuri, lakini kama akiamua kujikita kutaka kuingia kwenye ngumi, basi aweze kufuata ile misingi ya ngumi, atafute madojo ya ngumi mazuri, walimu wa ngumi waliokuwa ni professional wamfundishe, wamwelekeze misingi ya ngumi jinsi ilivyo, kama ameamua kweli kuingia kwenye ngumi. Akishapitia zile process zote na zile hatua zote, basi inakuwa hata ni rahisi yeye kuingia katika ulingo na kuanza kupambana, kwa sababu hata from nowhere tu huwezi kwenda kuingia kupambana hata kwenye chama cha ngumi, watu hawakujui. Unajua kuna vyama vingi hapa Tanzania, niseme kuna chama cha ngumi, chama cha makocha. Sasa yeye hakuna hata anamjua kwenye tasnia yetu sisi ya boxing.
From nowhere tu unatoka tu kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni maarufu, ndio. Lakini lazima tuangalie misingi, kwa sababu pale ulingoni kuna vitu vingi vinatokea. Kuna kifo pale. Haya, umekufa, nani atakayekuja kulaumiwa? Ni wale viongozi ambao walisimamia wewe kukupandisha pale ulingoni wakati unajua kabisa wewe sio professional. Si unaelewa? Kwa hiyo kama akitaka kujikita na katika kumchallenge Champezi, basi hakikisha anafuatilia ile misingi ya ngumi, anatafuta walimu wazuri wanamfundisha na kuwa vizuri, anaanza kucheza mpaka anaenda kupanda ulingoni, basi anajikuta tayari ashakuwa mzuri.
Unahisi ni kitu gani kimekuwa kikipelekea wacheza ngumi mnachukuliwa poa hivyo? Kama tumeona Harmonize anapata ujasiri kabisa, anamfuata Jim Mwakinyo, anamtukana, anaongea, yani anajiamini, anamchukulia kama ni mtu poa tu, hana wasiwasi na nini. Unahisi ni kitu gani kinafanya watu wanakuwa na confidence hivyo? Yani hawawahofii watu mnaocheza ngumi?
Kwanza kabisa mimi niseme kwamba ameangalia kwamba ni nani ambaye tayari sasa hivi yuko kwenye peak. Si unaelewa nani yuko juu top pale. Kwa nini asiende kuwatafuta mabondia wengine ambao ni wako chini? Ambao yes. Kwa mfano kama Mwakinyo sasa hivi kwa Tanzania yeye ni bondia namba 1 kwenye uzito wa middleweight kilo 72. Yeye ndio namba 1. Kwa nini asiende kwa challenge wengine ambao hawako namba 1? Kama sio ni kuangalia ile ni nani ambaye yuko juu, ambaye nikitembea na upepo wake basi mimi watu watanizungumzia, watu watanifanya hivi. Lakini sasa ile kwenye sisi kwenye ngumi sisi mambo kama yale sisi hatuna yani. Sisi ukijichanganya vizuri kwenye 18 za mtu ukiingia unalala tu. Si unajua? Yeah.
Mwakinyo pale alipaswa afanye nini baada ya Harmonize kuwa ameonyesha ile dharau, anamtolea maneno ya kashfa na vitu kama hivyo, anamchukulia poa mpaka inafikia sehemu anamwambia dakika mbili tu na kuchumwa hadharani na kukisi. Mwakinyo alitakiwa achukue reaction gani pale ili kuweka heshima kama bondia ambaye anatazamwa sana na anaaminiwa ni bondia mkali TZ?
Kwanza kabisa mimi naona alichokifanya kilikuwa kwake, kile alichokifanya Mwakinyo kilikuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu yule ni mtu ambaye ndio kwa haraka haraka alitaka kureact kufanya tukio, lakini mimi naamini baadaye alikuja kuona kwamba basi kabisa bwana huyu mtu ni mtu ambaye haelewi anachokifanya, si unajua? Kwa hiyo alikuja tu moja kwa moja labda pengine kutafuta kiki, kutafuta jina na nini, watu waanze kumninili. Lakini mimi kwa pale Mwakinyo alichokifanya kumpuuza, mimi naona kwangu, kwa upande wangu mimi naona ni kitu sahihi kabisa kumpuuza, kwa sababu kama asingempuuza basi tuseme sasa hivi mtandaoni ingekuwa ni hivi na hivi, hata yeye mwenyewe angejitokeza hadharani kusema mimi nataka kupigana naye, lakini niseme kama alimpuuza, mimi naona kwangu ni kitu sahihi.
Kuna namna ambavyo mabondia huwa labda mnatishwa na mili mikubwa, yani ukiona mtu amenyanyua vyuma amekuwa ni mbavu na nini, akija kwako bondia hata kama umetrain una uwezo mzuri, inakukata confidence kidogo, unakuwa na wasiwasi labda ile kwamba Harmonize alivyokuwa ni mbavu kipande, amepiga mazoezi amekubali kweli kweli, Mwakinyo ni kimbaombao, kwa hiyo inaweza ikawa inamkata ile Mwakinyo anamuhofia Harmonize kwamba anaweza akamdondosha ulingoni.
Kwa bondia yoyote yule yani sio kwa bondia tu, mtu yoyote yule ambaye ni mtaalamu wa masuala ya upiganaji hawezi kutetereshwa na the way ambavyo mtu mwili wake umekata hata siku moja, kwa sababu katika mwili wa binadamu kuna sehemu ukigusa, hata kama uwe na mwili mkubwa kama nyumba, lazima udondoke. Si unaelewa? Yani huo mfano wake naweza nikakufananisha na, yani nikaufananisha na niseme kama vile hata tembo na ukubwa wake wote ule anapigwa na risasi kitu kidogo, kuna sehemu ukimpiga tembo lazima adondoke na afe. Kwa nini? Sio kila sehemu tu. Kwa hiyo hata kwenye mwili wa binadamu, hata sisi mabondia kuna sehemu tunaelekezwa sehemu zile za kupiga, si unaelewa? Kwa hata yule hata kama amekatika mwili, ana ukubwa wa mwili kiasi gani, ana mwili wake umekatika, tumbo liko vizuri na nini, lakini kuna sehemu ukizigusa tu pamoja na ukubwa wote na mwili wake kukatika, lazima aende chini. Kwa hiyo mimi naamini ukubwa wa mwili sio kigezo cha kumtisha mtu, lakini misingi yenyewe kwamba je, ukubwa wako wa mwili wewe umejizatiti kiasi gani katika kupambana na mtu ambaye unaenda kupambana naye, una uelewa gani na una uelewa kiasi gani?